Vibe kama lote, the number one weekend radio show ya entertainment ndani ya 254, na iko hivyo, na leo niko na Royal Doc in the building. On the other side yuko Idox the Spinning King. Bado tunazidi kabisa bana kupiga mastori zingine kadhaa. Number 20 ilikuwa of course ya Nasty Boy, number 19 bana ikaingia She Wants It, Royal Doc. That's a brand new entry kabisa bana kwenye top 20 leo. Number 18 Ashtive, Never Give Up, umeisikiliza vizuri kabisa bana sana, ngoma kali. Number 17 ilikuwa Mtoto ya Torilini ya Mwana Mwana. Number 16 ilikuwa Ushuhuda ya Floyd Believer. By the way, one of my best songs kabisa bana this year so far. Ngoma kali sana. Namba 15 ndio hiyo hapo, Tiki ya Benaya. Alafu 14 ilikuwa Mpaka Che ya HBK Mnyama. Tukiendelea hivyo 13 na zile zingine zitashuka kabisa bana kwenye speaker. Lakini for now tuko na Doc in the building. Doc, tumepress kwenye countdown for the very first time number 19, She Wants It. Of course, that's your brand new record ambayo imetoka 2 months ago. Ni record ambayo nikisikiliza iko na maelekezo mengi sana tu. Kama kuna mtoto fulani hivi ambaye yuko Kenya ambaye unamuimbia sana, ni kweli ama nimevuta? Unajua sometimes wanajeshi inaweza kuwa nime what you saying about kwenye She Wants It? Hii ni real story, ni mwanamke ambaye yupo ama inakuwaje sasa?
Okay, si ati tuko na uhusiano na yeye, but ni beshte yangu, ni rafiki yangu, na tulijuana tu kwa story na kwa Twitter by the way.
Yeah. Ni rafiki yako. Yeah.
Tukawa marafiki, akajua huwa anafanya music na akatokea anataka kusupport.
Yeah. Yeah. Yeye anatoka nchi gani huyu?
Ako Britain. Ako Britain.
Yeah. Yes. Akatoka anataka kusupport, eh?
So anataka kusupport na akawa March anakuja.
Yeah. Match days here.
So
You gonna wait for her for the video?
si ndio hivyo, ndio maana hata ina video bado tujatoa video, iko chini ya maji bado video, juu tulisema 3 months ni month kidogo, tunaweza goja tusubiri.
Yeah. I like that. Yeah. Mnaweza subiri. Yeah.
Alafu tena ukilinganisha tuna project zingine tu nyingi, si ati ni hiyo tu tume so na aliposikia nina song akasema ataisupport, so ikawa special dedication kwake.
Yeah. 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 Kwake kabisa eh. Hebu niambie, wakati mmepatana kwenye Twitter mkaanza kupiga mastori tayari idea ya ngoma ilikuwa ama tumeona vibe kama inaenda sana hii?
Nafanya music, ananiambia nimrushie kitu yote yenye nimefanya, vitu kama hizo, ninamtumia vocal, tuna video call, ananiambia wasanii wa huko kwao venye wanafanya mambo,
Oh yeah. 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 Yeah.
ananiambia kuna dem fulani anatoka nini Jamaica, wako nini moja, wako college moja huko, so tunaongea ongea Kijamaika kidogo nini nini,
Yeah. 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 Nakubali.
unasikia see me and my straight right down love love God hapo vitu kama hizo.
Yeah. Hapo inabidi hebu elekeza wanajeshi kidogo. Hii lugha ya Jamaica kwenye dancehall inaitwa sijui patois or something.
Patua hii.
Yeah. Nakubali sana. So ukaingia studio ukarecord. Hebu Denzel umefanya naye. And I know kwenye studio pia kulikuwa na Andy John ni nini, ile creative process ilikuwaje yani?
Denzel. And Joe.
Na nafikiri ilikuwa ni story nzito sana.
So Andy Joe first aliposikia story kama nikamwambia venye story iko, nikamwambia kuna dem fulani nini nini, so akaniambia Andy Joe ni mtu creative upande ya kunini kuwa ni msharp kabisa.
Yeah. Yeah. Msharp, yeah.
Akaniambia hii sasa hii nataka ufanye kiwewe sasa.
Yeah.
Sitaki ufanye venye hizi wimbo zingine umefanya, nataka ukuwe tofauti.
Zingine umefanya. Yeah.
In fact akaniambia hata tutaunda instrumental, nataka uifanyie kitu kwanza, sketch.
Yeah. Yeah.
So nikaanza nikamwambia naweza fanya kitu kama hii.
Sketch kwanza.
Na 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 na. Oh, akasema kitu kama hii iko sawa. So na mimi nasema she begged me she wanted. Na yeye akasema na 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 na.
Oh yeah.
So na mimi nasema baby girl kila are you wide it.
Oh yeah.
So song yeye alikuwa ananipatia chenye nitafanya.
So akihum zile direction na wewe unaweka ma vocals na nini.
Akiham hizo vitu zake na mimi naweka vocal, unaona? Mimi naweka vocal.
Oh yeah.
So naye Denzel alikuwa kando akaniambia, hiyo kitu acha niundie beat.
Yeah. Yeah.
Kakuja mbio akaanza instrumental kidogo, instrumental nini nini, akaweka, akaniambia sasa niendeleeni na Andy Joe.
Yeah. Yeah. Yeah.
So nilipounda chorus sasa na instrumental yenye imeundwa, tukakuja kwa table sasa.
Oh yeah. Imeundwa sasa yenyewe.
Nikamwambia kwa sababu yule Ni Britain.
Ni Britain, yeah.
Na tuwezi focus sana na kuimbia yule nisahau watu wangu wa huku.
Yeah, true story, yeah.
Unaona, nisahau watu wangu wa huku. Lazima iwe special dedication kwake, but watu wenye wanaisikiza wa huku, unaona?
Lakini pia kwa watoto wazuri wa mtaa. Yeah.
So hapo ndio Bijon akaingilia.
Bijon aka come through.
Na najua chemistry yangu na yake, inaenda tu fresh, unaona?
No doubt about it. You know.
So Bijon naye tukamwelekeza venye atafanya.
Yeah. Yeah.
So yeye alikam na tukamwambia strict lazima uimbe na Kiswahili.
Oh yeah.
Na unasikia anasema kabuda kanaitwa Maina, kanapenda mademu faina.
Yeah.
So unaona kitu
So and I tone down a little bit kwa audience ya mtaa na nini, which is a very good thing, you know what I'm saying?
So akaileta kimtaa ndio tupate ile vibe ya mtaa na bado kule ikubalike.
Yeah. Yeah. Ieleweke, you know what I'm saying?
So in fact kuna picha nyingi sana huwa natumiwa zikitoka Britain wakiwa kwa party so unaona, but huwa sizieki, si brag nazo kwa sababu na brag nazo na zijanipea do bro.
Yeah. Wana show love. Nakubali. Yeah. Lazima iwe na impact kabisa bana kwanza.
Lazima ikuwe na impact, nita brag naye mpaka watu watachoka naye. So mimi na brag na kitu yenye nipei pesa kweli.
Yeah. Yeah. True story yani.
Na kanyagia, unaona?
Nafikiri kuleta B John ndo alete perspective ya local perspective ya NBA audience ilikuwa a very good idea, lakini pia kumkumbuka kwa ngoma yako ambayo itakuwa kubwa kabisa bana. 2 months ago ilikuwa a very big thing.
Yeah.
Wakati umetuma hii record kabisa bana kwa huu rafiki yako ambaye ako Britain, ana plan za kuja huku. Yeah, meaning tuko mwezi wa pili sasa hizi, you know what I'm saying? Next week tunamalizana na hii ya pili inshallah tunakuwa mwezi wa tatu March na nini, akidondoka huku pango za video tayari zinawekwa ama what's going on right now?
Yeah. Sasa hata mipango ya video ishaanza.
You know, eh?
Juu kuna vitu ambaye tumekuwa tukitumia, tuseme kama vitu kama smoking machine, vitu kama hizo tumekuwa tukihire.
Yeah. Oh, eh?
Unaona?
Yeah.
But sasa tukapiga mahesabu tukaona hizi vitu tukizi on kwanza ni poa.
Tukizi on wenyewe itakuwa easy ya
Itakuwa easy ya kufanya vitu fulani fulani kabisa.
kufanya kazi zenyu, lakini pia kusaidia watu wengine.
So kuna kama director anaitwa Shababi, photographer, videographer, ni jamaa mzuri sana, supportive sana.
True story. Yeah. Yeah. Yeah.
So akona hizo vitu.
Yeah.
Na on top of that, huyo The Truth Rube ametutumia smoking machine mbili.
Yeah. Oh, eh?
So unaona after kusikia hiyo
Ah, nakubali sana.
shatuma smoking machine mbili.
Nakubali. Yeah. Yeah.
Haya, kuna kama hii shule ya Montessori.
Yeah, Montessori.
Montessori hii iko hapa Upper Hill.
Yeah. Yo, eh?
Unaona? Waliamua watatupatia location bado.
Ya kufanya video. Oh, eh?
Na on top of that kuna ile pesa ambayo tena walituambia watatusponsor naye, unaona?
Yeah.
So hiyo Good Shepherd Montessori by the way iko hapo.
Kufanikisha kila kitu na nini. Oh, yeah.
Siko na umeisikia wana perform fiti lakini yeah.
Yeah. Nimesikia Montessori, hiyo ni group of schools my friend. Lazima mwanajeshi awe ako na maelekezo. Yeah.
So wakatuambia kuna kitu waliposikia idea, unaona idea na juu nilikuwa nimeenda job by the way, nilikuwa nimeenda job huko ya kuchomelea.
Uta chip in. Yeah. Yeah.
So nini nini, akienda kwa page akaangalia, unafanya music oh nini nini, nikampatia idea yenye niko naye na vitu yenye tunafaa kufanya, akasema nitakusupport, nitakusupport.
Unawaelezea, by the way nafanya mziki na nini. Yeah. Yeah. True story, yeah. Yeah.
So hizo ni vitu hata siongei. Haya, kuna kama Director Stella mwenye Kivu, Kivu Hotel, aliposikia naye akakamina akasema hata mimi ikifika hiyo wakati mniambie Mustard Seed, unaona?
Yeah. Yeah, Kivu Hotel. Yeah. I'ma do whatever I gotta do, you know what I'm saying? Uh-huh.
Kuna Mustard Seed hii nini International School.
Yeah. Bado ni shule hizo international school, yeah.
Bado waliposikia story wakasema tunataka lazima tukusupport.
We gonna support you.
So hiyo mwezi wa tatu unaona vitu ni mingi tu, kuna support ya watu wametokea wengi sana.
Yeah. Sana sana sana.
So hata ni lazima tu ni ile mipangilio tuko naye.
Ikuwe taratibu. Man, something ambayo naelewa from this story ni kwamba tunarudi huko huko kwa inabidi kama creative, maybe kuna hustle yako nyingine, kuna deals nyingi ambazo zinatoka huko zina facilitate ile craft ambayo uko nayo kama msanii, na hiyo ni kitu cha maana sana.
So exactly. Juu.
Before tuendelee, Galdem Sugar Shaduff yuko kwenye vibe yetu right now, na ako na kitu ambayo anataka akupange nayo kidogo, you know what I'm saying?
Yeah.
Ako na ngoma yake ambayo inaitwa Winner Man, inafanya vizuri sana. Iko kwenye countdown. By the way, kama hujaangalia hiyo video, hebu iangalie online. Shaduff anaongea na Doc right now.
Mamande, ya inakuwaje Koyo, uko fresh kabisa.
This is Shaduf, the winner man.
Going forward na nini, which is a very big thing. Ni msanii ambaye anafanya dancehall, real recognizes real at the end of the day.
Yeah.
Kama unapenda dancehall, most likely watu ambao wako karibu na wewe watakuwa watu wa dancehall.
Yeah.
So nafikiri kuna
Kabisa. Shaduf namjua. Namjua hata namfuatilia sana. Hiyo song yake in fact, hiyo song yake yenye alirelease.
Winner man.
Nadhani hata ukiangalia kwa YouTube lazima nilicomment. Naona nimekuwa nikimfuatilia. Ni msanii na naheshimu sana.
Unamkubali.
Namkubali kama artist wa dancehall.
Yeah.
Yes, anafanya gospel.
Gospel, yeah.
But ukiangalia hata mimi nafanya positive vibe.
Positive vibe, yeah.
So
No wahala, ikitokea nafasi ya kuingia studio, no wahala, no problem.
hata tukipata nafasi, ndio.
Why not?